Baby, tufanye wazi wazi watuone, picha weka DP na makopa kopa kapsheni. Baby, walokosa kazi wanong'one, wapandishe BP, wapumue kwa oksijeni, waambie vimbelumbelu sio penzi la mashaka, tushasoma dua kusitirika kwa wenye macho ya paka, waambie Mbosso beberu si jogoo la Pasaka.
It is another day ndani ya Bongo5 TV, na leo of course kama kawaida tupo na exclusive interview na Mbosso Khan. Mbosso Khan. Of course ukitaja jina la Khan watu wengi linawajia akilini kama jina la Kihindi hivi. Sijui kwa nini kwanza ukaamua kujiita Khan.
Kwa sababu mimi ni Muhindi wa Kusini.
Wewe ni Muhindi eh?
Kuna jina la Kilugha, kuna jina la Kiswahili na la Kihindi, Mbosso Khan. Kwa Khan ni Uhindi romantic, ila Mbosso la kwetu kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni Muhindi wa Kusini.
Au sio? Bwana, kwanza hongera sana na Happy New Year.
Asante sana na kwako pia.
2018 wewe ukiuelezea kwenye muziki wako unaona ni mwaka gani katika mafanikio?
Au mwaka uliopita.
Yeah.
Mwaka 2018 ni mwaka wenye historia nzuri sana kwangu. Mwaka ambao ulimtambulisha Mbosso, Mbosso Khan, The African Voice, Mr. Romantic. Majina yote niliyapata kuanzia mwaka 2018 kutokana na muziki niliokuwa nafanya. Halikadhalika ulinitambulisha kama mwanafamilia mpya wa WCB Wasafi. Yaani ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza nilitambulishwa rasmi. Kwa mpaka leo hii, leo sijui tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 21.
Tarehe 21. Kwa bado kama siku 8 nitimize mwaka mmoja tangu niwe WCB Wasafi.
Okay. So far ni changamoto ipi au labda vitu gani ambavyo unaona ni vya tofauti kidogo ukilinganisha kule ulikotoka, kwa sababu ulikuwa kwenye familia nyingine na ukaja huku, mafanikio unaweza ukalinganishaje kule ulikotoka na hapa sasa hivi?
Kote kuna faida zake. Kule kumenitambulisha hadi kufikia hapa nilipofikia. Halikadhalika WCB imenichukua hapa nilipofikia na kuniendeleza juu zaidi. Kwa hiyo nikisema Yamoto Band, nikisema Mkubwa na Wanawe, ni sehemu ya wazazi wangu, ndio nilipokulia. Kwa hiyo ukizungumzia Wasafi ni sehemu ambayo naendelea kukulia pia kwenye biashara yangu na safari yangu ya muziki.
Okay, jana wakati umeposti video yako mpya of course ambayo umeachia sasa hivi, kuna mtu alikumbushia pale tukio akaandika, "Da, aisee, nikiwaza jinsi ulivyoishi video usinge shoot kama lile tukio la pale Sumbawanga la kudondoka kwenye stage lingekupata." Kwa mwaka uliopita huenda ni moment ya kumbukumbu sana kwako kwenye majukwaa.
Of course imekuwa sehemu ya kumbukumbu kwangu. Ni Sumbawanga ilikuwa sehemu ya changamoto sana. Usiku wake wa jana mvua kubwa sana ilipiga.
Yeah, nilikuwepo pale.
Piga mvua moja kubwa sana hadi show watu wakashindwa kufanya.
Yes.
Kesho yake basi jamani tunapiga mchana. Stage nayo ikavunjika. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kazi, ni ajali kazini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kazi, lakini kikubwa wote tulikuwa salama na maisha yameendelea. Yeah.
Okay. Umetuletea zawadi ya Tamu.
Ndio.
Video yako ya Tamu nimeona ni video ambayo umejitahidi sana kutangaza utalii wa ndani na pia uligusia pale kama kuna uwezekano serikali kupitia Wizara ya Utalii basi iweze kukufikiria ukawa balozi. Pengine unaweza ukaelezea changamoto zipi ukazipata mpaka kupata vile vibali? Nakumbuka mwanzoni mwa miaka 2013 Diamond alishawahi kukiri kwamba Tanzania upataji wa vibali vya kuweza kupata tu sehemu, kibali cha kuweza kurekodi, kupata ile location ni ngumu zaidi kuliko pengine nje ya nchi. Wewe uliwezaje?
Mi bro, mi ni mfuatiliaji sana. Mfuatiliaji pia ni mng'ang'aniaji. Nikilitaka langu meneja yangu ananijua sana. Nataka liwe hivyo hivyo. Nikisema video yangu nataka nishoot hivi, bora ipungue kwa asilimia hata 15, lakini nipate kile ambacho ninachokitaka. So nikashoot kitu kingine tofauti. Kwa kipindi naandaa script za wimbo wangu wa Tamu na director Ken, nikamwambia nahitaji video fulani yenye uhindi ndani yake, iwe ya Kihindi, lakini nataka nishoot kwa mandhari ya Tanzania. Natamani watu waliokuwa mbali waone ni kiasi gani nchi yangu imepambwa kwa uzuri wa maua, mazingira. Natamani kuonesha mandhari ya Tanzania kwa watu ambao wako mbali, ughaibuni, mataifa ya mbali, ni kiasi gani waione, wavutiwe na Tanzania. Natamani kuwa mmoja wa mabalozi ambao naweza nikawashawishi watu kupitia mziki wangu na video zangu kutoka mbali waje kuona Tanzania yetu. Video yangu yanadekezwa na imani kwa kiasi kikubwa imechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza pato la taifa kupitia utalii, kwa sababu nilienda kushuti Nadekezwa kwenye mbuga za wanyama, ilikuwa Ngorongoro. Ngorongoro si ndio? Ilikuwa ni Ngorongoro ndio nimeenda kushutia Arusha, na nikaenda kushutia Mountain Meru. Nimeshutia na wapi?
Ndio Mountain Meru pale Waterfalls, nimeenda kushutia na hapa wanaita Chalinze. Yaani sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo natamani na naamini kwa kiasi kikubwa watu wameweza kwenda Ngorongoro baada ya kuona. Wengi wao kwa sasa hivi kutoka mbali wameona kupitia mziki wangu, maana nilikuwa napokea sana message za watu hususan kutokea Finland. Mimi na marafiki wengi sana kutokea Finland. Walikuwa wananiambia tunatamani siku moja tuje kutembelea sehemu uliyoshutia video. Kwa nikawa naalika na wengi wao walikuja. Wakaona sikupata nafasi ya kutembea nao kwa sababu mimi nilikuwa na misele yangu. Ila walienda. Kwa kitendo cha mimi kwenda kushuti Ngorongoro, wimbo wangu Anadekezwa ulisaidia kuingiza baadhi ya watu kuja kuona utalii na vivutio vyetu vya Ngorongoro Craters. Ukiachilia hivyo, kama wale watu zaidi ya 20 au 10 na ndio wasiliana nao kutoka Finland walikuja kufanya tour yao huko, na imani kutoka Italy, kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Kenya, kutoka maeneo karibu karibu, na wao pengine walishajiorganize wakaja kuona kupitia video ya Tamu, kupitia video ya Nadekezwa. Hilo pia nikalifanya kwenye video yangu ya Hodari. Nikashuti Zanzibar na baadhi ya sehemu nzuri ambazo zinaonyesha kabisa hii ni Tanzania yetu ni kiasi gani ni nzuri. Sikutosheka, pia nienda kushuti Tamu. Tamu ndo nimeenda kuonyesha kabisa Tanzania ni nzuri. Tanzania ina vivutio vingi vizuri. Ni sisi tu tunawezaje kuitumia Tanzania yetu kwenye video zetu na kufikisha utalii wetu kwa mataifa mbalimbali ambao unaweza kutuletea pesa za kigeni. Kwamba mgeni anapoona Tanzania, mimi nataka niende pale hifadhi ya taifa Kitulo aliposhutia Mbosso. Nataka nikaone maua, nikaone ile green view ya Mbeya Kitulo. Sijui Mbeya Kitulo, nione na mimi kwa macho yangu. Niende Njombe Makete, nifike sehemu tofauti tofauti. Nifike sehemu inayoitwa Chunya kwenye kona kona zile alizoshutia Mbosso. Nifike Matema Beach Kyela huko. Kwenye ile sehemu niloshutia, kwenye ile beach fukwe niloshutia. Anawezaje kwenda kama hatuwezi kumuonyesha? Kwa hiyo mimi nikachukua nafasi hiyo kujipa ubalozi ambao sio rasmi. Kama nitakuwa nakosea kwenye serikali yangu watanisamehe. Ila nilikuwa najaribu kutumia nafasi yangu kama msanii kupitia talanta yangu pia kuonyesha nchi yangu kimataifa.
Umefanya juhudi pengine kwa kupata mawasiliano na waziri wa utalii?
Bado kwa sababu mimi ni msanii, ila meneja yangu ana nafasi yake pia. Kwa hiyo meneja ndo mtu wa kushughulikia hivyo vitu. Ila kikubwa ni kuonyesha kwamba nina nia.
Na ukikutana naye labda ni kitu gani ambacho unaweza kuongea nacho ukamshawishi ukawa balozi?
Cha kwanza wanipe nafasi, mimi nitaonyesha ni kiasi gani naweza nikaitangaza Tanzania. Na kwa pia wanipe nafasi, nitawaonyesha ni kiasi gani ninaweza nikaitangaza Tanzania kupitia mziki wangu na mandhari ya Tanzania kupitia video zangu. Naweza. Lakini japokuwa inaniwia vigumu sana nikiwa na shoot kutoa pesa nyingi, kulipia vibali, sijui nini. Unajikuta unatoa hela nyingi sana ili kufanikisha zoezi. Ambapo nilikuwa na imani wangenifanyia favor ya kushoot kwa sababu mimi si Mtanzania na naenda kuitangaza nchi yangu. Lakini pia kwa upande wa pili nikafikiri lazima nichangie pato la taifa. Ushanielewa? Mwisho wa siku na mimi pia nitatakiwa nilipe kodi. Kwa ninapochangia pato la taifa, taifa langu pia linaingiza hela kupitia mimi. Japokuwa kikawaida kwa sisi wa Tanzania tunapenda slope. Ila mimi sio tatizo kulipia, najiona nimechangia ardhi yangu mama. Sijui unanielewa vizuri hapo. Yeah.
Na utoaji wa ngoma zako tumeona unaanza kwanza audio afu video. Ni mfumo ambao umeufanya hivyo karibia ngoma 4 au 5 hivi. Zote karibia umefanya hivyo. Pengine ni kwa nini labda hujaja na mfumo ule ambao tumezoea tunaachia ngoma na video hapo hapo?
Watu wengi sana wanapenda mziki wangu kwanza kuusikiliza. Sijui unanielewa. Wanapenda wachukue muda mwingi sana wausikilize, wakae kichwani, alafu sasa tuletee video. Kwa sababu huwa wanaamini sana ndani ya maneno yangu. Wanaamini sana melody zangu, maandishi ninayotumia, mashairi yangu ndio huwa kivutio cha kwanza kikubwa kwao. Kwa sio kurupu tu walete video. Baba tupe audio tusikilize, tuburudike, baadaye utatuletea video. Nimezoea hivyo na mimi.
Kwenye utunzi wako, wewe mtu akikuangalia kiumri na wewe mashairi yako yalivyo, watu wanapata sana ukakasi kwamba ni kweli Mbosso anatunga mwenyewe haya mashairi. Yaani mtu anashangaa, mbona mashairi yake kubwa sana alafu mtu anatunga. Je, wewe unanunua nyimbo au pengine ni kweli unatunga mwenyewe?
Au watu wanaopata ukakasi, naomba niutoe ukakasi wenu. Mimi ni mwandishi mwenyewe na nilianza kuandika kipindi niko shule, nilikuwa naandika sana mashairi ya ukimwi. Hadi sasa hivi naandika mashairi ya mapenzi, mashairi ya nyimbo za kufundisha, mashairi ya nyimbo za mashairi ya inspiration songs. Yani Naweza nikasema eti sio kama ndo mshairi mzuri au mwandishi mzuri kuliko wasanii wenzangu. Hapana. Ila na mimi nina nafasi katika wasanii wazuri wenye uandishi mzuri. Mwenyezi Mungu naye kanipa tunu hiyo. Nami kwa mmoja ambao wamebahatika kupata ule upukupuku wa uandishi mzuri. Kuna watu wanaandika bwana. Mimi mbona sio mwandishi, najitahidi tu.
Okay, kuzungumzia kwanza hiyo issue ya uandishi, pengine mbali na wasanii wa WCB, ni wasanii gani ambao unawasikiliza sana kwa hapa Tanzania wakubwa? Kwa sababu ili uwe na uwezo wa kuandika pia ni lazima uwasikilize watu wengi sana, sio mtu mmoja tu au labda wale wasanii pengine wa WCB. Ni wasanii gani ambao wanasikiliza sana nje ya WCB?
Wasanii wengi ninawasikiliza. Ila nikisema niwaorodheshe wote hapa najua nitajaza. Ila mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za zamani. Mimi nasikiza sana wakina Marjan Rajab, nasikiza kina Mbaraka Mwinshehe, nawasikiliza wakina Malemo, wakina TX Moshi Williams. Yaani ndio watu ambao wanakuja sana kichwani kwangu. Mwinjuma Muumini, ndio watu ambao huwa natumia muda mwingi kusikiliza. Kwa hiyo wanavyoichambua topic, wanavyoielezea, inanifanya nione wakina Bichuka. Ndio watu wanaonifanya na mimi nijue nawezaje nikaimba hii muziki. Alafu mimi napenda sana movie za Kihindi. Napenda sana masongi ya Kihindi. Kwa melody zangu nazitolea kule. Napenda sana movie za Shah Rukh Khan. Kwa the way ninavyoichukua video kuivaa na ibaiba huko na mimi. Yaani ili uweze kuwa mzuri lazima na wewe uibeibe kidogo kwa watu. Kwa upande wangu mimi kitendo cha brother yangu, mimi naweza kusema brother yangu maana nimemkuta kwenye muziki, kwenye game, Bwana AbduKiba, kuonesha ni kiasi gani anapenda muziki wangu na anapenda sanaa yangu. Kimenifariji, kimenitia nguvu, nilipokea clips mbalimbali niliziona. Nilifurahi. Kwa sababu gani naweza kusema nilifurahi? Kitendo cha mtu kuonesha ni kiasi gani anapenda muziki wako, maana yake ame appreciate na ana support muziki wako. Asante sana bro, asante sana bro Alikiba. Asante sana bro AbduKiba kwa kusupport muziki wangu, kwa kupenda kazi yangu. Na appreciate na kuheshimu sana kwa sababu nyinyi ni watu ambao tumewakuta kwenye industry muda mrefu. Kwa leo hii mtu kama wewe ukisema unapenda muziki wangu, mimi kwangu unanitia nguvu, unanifanya nijione na mimi ni mmoja katika vijana ambao wana tunu ya kupendwa na wasanii ambao wakubwa Tanzania. Asante sana, Mungu akubariki na nakutakia heri kwenye mwaka huu mpya wa mafanikio pia kwako. Asante sana.
Kwa upande wa muziki wako unasikiliza kidogo angalau wa muziki wako kwa upande wake na labda AbduKiba?
Sikiliza, mimi nilikuwa napenda sana Kidela sana. Napenda mapenzi kizunguzungu, kumbe kizungu, kumbe kizunguzungu. Napenda sana, ndo nyimbo zake ambazo mara nyingi zilikuwa zinakaa kichwani kwangu. Yeah.
Yes, kuna story wakati Wasafi Festival inaendelea, watu wengi walikuwa wanasema kwamba hii Wasafi Festival kama Mbosso anapendelewa sana. Yani of course ulikuwa unafanya vizuri, lakini ulikuwa kila ukifanya show lazima Diamond akuposti hivyo. Yani wewe ndio zilikuwa clip zako za kwanza, lazima afanye hiyo kitu. Pengine na watu wengi of course walikuwa wanasema kwamba umefanya vizuri zaidi pengine kuliko hata wasanii wengine ambao wana majina pale. Unavyokuwa unapata comment kama hizi na wewe uko pale ndani ya WCB na una mwaka mmoja tu mpaka sasa hivi, mpaka tarehe ngapi hapo ndo unafikisha mwaka mmoja? Unajiona wapi?
Wasanii wa WCB wote wanafanya vizuri. Ila kufanya kwangu mimi vizuri ni kuonekana nimetoka ndani ya muda mchache, alafu mapokezi yamekuwa tofauti na kila mtu alivyoyapokea. Naomba nielewe vizuri sentence yangu. Kila msanii wa WCB Wasafi anafanya vizuri, ila uonekanaji wangu mimi wa kufanya vizuri ni baada ya kuonekana nimetoka kwa muda mchache, lakini pia nimefikia kwenye stage ambayo hakuna mtu aliyotegemea kwa haraka. Kuingia kwenye matuzo makubwa ya Sound City Awards, kuingia kwenye tuzo za Uganda zile. Mimi nipo kwenye tuzo, nimeingia kwenye tuzo mbili mwaka jana, Sound City na za Uganda. Kwa hiyo ni tayari tuzo ambazo zimenikuza, halikadhalika zimeniweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo Diamond kuposti au wasanii wenzangu wa WCB kuposti, wakina Harmonize, wakina Ray, Lava Lava, Darlene, kwamba wamependa juhudi zangu, wame appreciate kile ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo mimi pia naishi kwa kutegemea uwepo wao, mapenzi yao, the way tunavyoishi vizuri kama familia ndio inanifanya mimi nifanye vizuri. Eti sio kwa sababu niko Mbosso, ni uongo. Sijui unanielewa vizuri. Ndio maana yangu.
Okay. Kwa Tanzania tumezungumzia AbduKiba hapo kwamba ni mmoja wa watu ambao wanakusikiliza na of course ali appreciate kwenye kamera moja kwa moja. Lakini ulivyoenda Kenya kuna mzee alitrend sana, yule mzee wa Mombasa yule. Anacheka anaona raha. Yule mzee ulivyokutana naye kwanza of course ilikuwaje mpaka mkakutana naye, na of course ni story gani ambazo mlipiga zaidi baada ya kukutana naye?
Mzee anacheka anaona raha ndio jina lake maarufu pale Mombasa. Ananipenda mno, naweza nikasema na mimi nampenda mno. Ni mzee ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 50 naweza nikasema. Na ni mlemavu wa mguu mmoja yani.
Ananipenda, alionyesha ni kiasi gani ana mapenzi makubwa kwangu. Nilipofika Mombasa nilimtafuta, japokuwa tulikuwa tuko mbio mbio na show, ila nijitahidi nipate wasaa kuongea naye. Niliongea naye, aliniambia changamoto zake, aliniambia mapenzi yake ni kiasi gani ananipenda. Nilichokuwa nacho alhamdulillah nilimpatia. Siwezi nikasema ni kidogo au kikubwa, ila nilimpatia na ikawa siri yangu mimi na yeye. Ila pia nilimwahidi nikirudi Dar es Salaam kuna zawadi kubwa zaidi ambayo nataka nimwandalie iwe sehemu ya maisha yake. Nikisema iwe sehemu ya maisha yake, ikitokea labda nimetangulia mimi, akiona hiyo iwe kumbukumbu nzuri kwake kwamba kuna kijana alikuja anaitwa Mbosso ametangulia mbele ya haki, ikitokea ndo nimetangulia mimi. Hii hapa aliniachia kama sehemu ya kumbukumbu ya maisha yangu. Kwa nipo nakiandaa, na kwa sababu nilienda kwa ajili ya show, ukiachia vile vidogo nilivyompatia, hii zawadi nataka niandalie siku maalum ya kunitoa mimi Dar es Salaam Tanzania kwenda Mombasa Kenya kwa ajili yake yeye tu. Si nilienda kwa ajili ya show. Nitafunga safari hapa na nitamwambia kila mtu kwamba leo naenda kuonana na mzee. Anacheka, anaona raha kwa sababu nina zawadi zake. Ndio maana yangu hiyo.
Okay. Alihojiwa yule mzee kwenye ule wimbo Alipepee, akaambiwa unauelewa wote, kwenye kituo cha radio moja pale pale Mombasa. Akasema huu wimbo mimi nauimba na nauelewa sana, lakini bwana huyu mtoto kuna sehemu katembea akasema Bigwa Marusembe. Ya hapa sijaelewa, sijui alimaanisha nini, lakini mimi napita tu. Watu wengi ambao hawafahamu pengine hilo ni eneo na au ni sehemu gani, ulimaanisha nini pale ulivyosema Bigwa Marusembe?
Fanya nzidi nkupende, niwe wa peke yako daima, iwe Bigwa Mwalusembe, shamba langu lako nalima. Mimi ni mtu wa kusini huko Rufiji. Nikisema iwe Bigwa au Mwarusembe, shamba langu lako nitalima, manake uwe una shamba Bigwa au Mwarusembe, hivyo ni vijiji vipo Bigwa na Mwarusembe, ni sehemu mbili tofauti. Watu wa kusini wanajua kama unaenda Mtwara, Ikwiriri, Bungu, Jaribu, Mketo huko Kiparang'anda wapi, unakuwa unafahamu. Kwa hiyo iwe Bigwa au Mwarusembe, kama kuna shamba lako lolote nitalima. Baby, tufanye wazi wazi watuone, picha weka DP na makopa kopa kapsheni. Baby, walokosa kazi wanong'one, wapandishe BP, wapumue kwa oksijeni, waambie vimbelumbelu sio penzi la mashaka, tushasoma dua kusitirika kwa wenye macho ya paka, waambie Mbosso beberu si jogo la Pasaka. Bwana, mimi naitwa Mbosso Khan kutoka WCB Wasafi, unaangalia Bongo5.